Lakini kwa hatua ya kipande cha tano sasa ambacho ndio sisi kimekutugusa watu wa bandari, kwa sasa hivi ujenzi unaendelea na hadi kufikia tarehe 3 mwezi wa 10 tuko asilimia 14.2. Kwa maana kwamba ujenzi wa tuta unaendelea na nafikiri mnaiona kuanzia maeneo ya Iboja, Bandari, Isaka, nafikiri mnaona kazi zinaendelea. Mkandarasi anaendelea kusafisha, anaendelea kujenga tuta na madaraja pia anaendelea kuyajenga. Kwa hiyo tunategemea ndani ya miezi 36 ambayo ndio ipo kimkataba, mkandarasi atakuwa amekamilisha huo mradi. Kwa hiyo mradi huu una manufaa sana kwetu sisi kwa sababu unasaidia urahisishaji wa mawasiliano kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Kutoka Mwanza kwenda Dar es Salaam tulikuwa tunatumia muda mrefu sana, lakini kwa reli hii tutatumia muda mfupi sana kusafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza, kutoka Mwanza kwenda mikoa mingine kama Dodoma na mikoa mingine, kwa sababu reli yetu itakuwa inakimbia spidi ya 160 kilomita kwa lisali moja. Hii ni mara mbili, tunaweza tukasema ni mara mbili ya mabasi. Mabasi wanakimbia kilomita ngapi? 80, si ndio? Lakini reli yetu inakuwa inakimbia kilomita 160 kwa lisali moja. Hiyo ni treni ya abiria. Lakini treni ya mizigo itakuwa inakimbia kilomita 120 kwa lisali moja. Lakini pia naamini jina la bandari limepatikana kwa sababu ya bandari ya reli ambayo iko hapa, si ndio? Kama kwenye watu wazee wa historia nafikiri wanajua vizuri. Lakini kwa hiyo itarahisisha sana usafirishaji wa mizigo yetu kutoka huko Dar es Salaam. Wafanyabiashara watafanya kazi vizuri, mawasiliano yatakuwa mazuri na vitu vingine vingi ambavyo tutavipata.